Jambo mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Usisite kusubscribe, kulike na kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Jaji wa Mahakama ya Rufani ambaye pia ni mkuu wa Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA, Dr. Paul Kihwelo amesema kuwa makosa ya ujangili na masuala yanayohusiana na mazao ya misitu ikiwemo wanyamapori imekuwa ni changamoto kubwa kwa kugusa maslahi mapana ya taifa ikiwemo uchumi. Dkt. Kihwelo amesema hayo wilayani Lushoto wakati akifungua mafunzo ya kundi la nne kwa wadau wa haki jinai yanayohusu namna bora ya uendeshaji wa mashauri ya makosa dhidi ya wanyamapori ukiwemo ujangili na makosa yanayohusiana na hayo kwa kushirikiana na taasisi isiyo ya kiserikali ya Pams Foundation inayojihusisha na uhifadhi wa mazingira na usalama wa wanyamapori, huku akiwataka wadau waliopata mafunzo hayo kufanya kazi kwa weledi kwa kutenda haki.
Sasa makosa ya masuala ya wanyamapori pamoja na misitu ni makosa ambayo yanavuka mipaka. Mtu anaweza akachukua kama ni pembe za ndovu zinaweza zikachukuliwa nchi za jirani zikaletwa Tanzania kwa sababu ya kupelekwa nchi za nje. Sasa tunawakutanisha hawa washiriki ili kuwasaidia wote kuwa na uelewa pamoja. Wote tumepewa dhamana, wengine kwa wajibu kwa mamlaka, kwa maana kwamba wengine wameajiriwa, lakini wengine tumeteuliwa. Na nimesema ni nzuri tuwe sana tutumie kila mmoja kwanza dhamira zetu ziongoze kwa namna ambavyo tunatenda kazi zetu. Kama mtu anastahili kuachiwa basi aachiwe, na kama mtu anastahili kutiwa hatiani atiwe hatiani, na kila mmoja afanye kazi kwa weledi na uaminifu, kuanzia mpelelezi, mwendesha mashtaka pamoja na yule ambaye anakaa kuamua kesi. Hilo litatusaidia na tutasaidia jamii ya Kitanzania.
Aidha, Dkt. Kihwelo ametoa wito kwa maafisa wote waliopata mafunzo hayo kutenda kazi kwa kuongozwa na dhamira katika kutekeleza majukumu yao, lakini kwa kuzingatia weledi na uaminifu ili kupunguza changamoto za uendeshwaji wa kesi zinazohusiana na wanyamapori ili kuisaidia jamii ya Kitanzania.
Kila mmoja kwanza dhamira zetu ziongoze kwa namna ambavyo tunatenda kazi zetu. Kama mtu anastahili kuachiwa basi aachiwe, na kama mtu anastahili kutiwa hatiani atiwe hatiani, na kila mmoja afanye kazi kwa weledi na uaminifu, kuanzia mpelelezi, mwendesha mashtaka pamoja na yule ambaye anakaa kuamua kesi. Hilo litatusaidia na tutasaidia jamii ya Kitanzania.
Kwa upande wake, Samsoni Kasala, mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Pams Foundation, amesema kuwa mafunzo hayo ya kuwakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo majaji wa mahakama kuu, mahakimu, waendesha mashtaka na wapelelezi wa ngazi mbalimbali zinapeana uzoefu na weledi ili haki iweze kupatikana kwa wale wanaofanya makosa.
Kwa hiyo taasisi hizi zinapofanya mafunzo kwa pamoja zinapeana uzoefu, lakini pia na kutizama ni wapi kuna changamoto ambazo wanaweza zikatatuliwa, ili kila taasisi iweze kufanya kazi yake kwa weledi na usasa, ili haki iweze kupatikana kwa wale ambao huwa wamehusika katika kuyafanya makosa hayo.
Nao washiriki wa mafunzo hayo akiwemo afisa uhifadhi wa wanyamapori kutokea ofisi ya kanda ya Arusha Matiko Chacha na Zayana Mrisho, afisa misitu, wamesema
yatasaidia zaidi kwenye mambo ya upelelezi na usimamizi wa mashauri yanayohusiana na nyara au wanyamapori kwenye mahakama zetu husika, kwa sababu tumeona kwa experience iliyopo ni kwamba kuna baadhi ya shauri linavyoanza mwanzo au process za ukamataji zinavyoanza, kuna baadhi ya vitu wakamataji wanakuwa wanaviskip au wanaviona kama vile havina msingi kwa wakati huo, lakini kumbe ni vya muhimu sana kwenye uendeshaji wa mashauri wakati shauri linaendelea mahakamani.
Kumekuwa na ushirikiano mkubwa sana katika sisi vyombo tunavyosimamia rasilimali, misitu pamoja na wanyamapori pamoja na vyombo vya mahakama. Mara kwa mara amekuwa akituelekeza na kutuelezea namna bora ya kuendesha kukamata watuhumiwa wale wanaofanya uhalifu katika misitu na hifadhi mbalimbali, namna gani ya kuwahandle, kwa sababu katika field zetu tunapokuwa porini tukikutana au tunapokuwa katika hifadhi tunapokutana na majangili, kuna procedure nyingi sana za kisheria au taratibu nyingi sana za kisheria zinazotakiwa kufuatwa mpaka pale tunapofikisha mtuhumiwa katika kituo cha polisi.
Mafunzo.
Hayo yameshirikisha wadau zaidi ya 60 wa haki jinai na kuwaleta pamoja washiriki kutoka mikoa ya Arusha, Manyara, Singida, Kilimanjaro na Tanga, yakiwa na lengo la kuboresha upokeaji wa taarifa za uhalifu wa makosa ya wanyamapori, ukamataji, upekuzi, uchukuaji na uhifadhi wa vielelezo, upelelezi, uendeshaji wa mashauri, usikilizaji, uandishi wa hukumu na utoaji adhabu. Kutoka hapa katika viwanja hivi vya Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto IJA, mimi ni Martin Steven Mhina.